Dar es Salaam Platz, eneo la Dar es Salaam katika jiji la Hamburg. Hamburg ni mji wa pili kwa idadi kubwa ya watu nchini Ujerumani baada ya Berlin. Hii ni sehemu ambayo inaunganisha kati ya jiji la Dar es Salaam na Hamburg. Kuna ushirikiano ambao umeanza kwa takriban miaka 10 iliyopita. Eneo hili ni eneo la mapumziko, lakini linatoa tafsiri pana kwa mahusiano ya nchi hizi mbili, yani Tanzania na Ujerumani. Huu ni ushirikiano wa miji dada ambapo kwa jiji la Dar es Salaam limenufaika na miradi ya maboresho ya sekta ya afya, kilimo, kukabiliana na majanga pamoja na elimu. Inken Bruns ni mratibu wa ushirikiano huo kwa upande wa Ujerumani.
It's one of the big new spaces that we have, and we are very proud that the city donated this space to the name of Dar es Salaam. And it's a place where we do celebrations, where people can go watch, and also where people ask, why is it the name of Dar es Salaam? And then they learn more about our sister cityship.
Naweza kuona kwa wale ambao wanatembelea katika mtaa huu ama eneo hili la Dar es Salaam, basi haya ndo mafanikio. Unaweza kupata safari ya boti au ukaona wageni mbalimbali kutoka maeneo tofauti ya ulimwengu wakija kujivinjari kama inavyoonekana hapa. Hawa si wakazi wa hapa ambao inakadiriwa kuwa ni 1,800,000. Wengi wao ni wageni wamekuja kutazama mambo yanavyoendelea, lakini pia wakipita hapa wanaiona Dar es Salaam hapa. Wakihoji wanaambiwa bwana, hii ni Dar es Salaam ya Dar es Salaam Tanzania. Mimi ni Sudi Mnette.